Nafahamu kwamba siku ya leo tunaitumia kwa kweli kuonyesha taswira ya taasisi yetu na taasisi yetu na fani yetu ya maendeleo ya jamii. Mimi nafikiri sisi sote tulio hapa tunafahamu umuhimu sio wa taasisi tu, lakini vile vile umuhimu wa wahitimu kwenye hii fani ya ustawi wa jamii, lakini na vile vile kwenye taasisi yetu ya Tengeru. Hiyo mimi kwa kweli neno langu kwa wahitimu ni kuwaambia, ninaomba mnapoondoka hapa taasisi muendelee mkijitafakari na kujiuliza baada ya hapa kuna nini? Na baada ya hapa nyinyi kama vioo vya taasisi ya maendeleo ya jamii Tengeru mngependa kuwa na wajibu gani? Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kujaribu kutambua kwamba nyinyi bado ni vijana. Na kama mnavyojua Tanzania sasa hivi idadi ya vijana imekuwa kubwa mno. Na imekuwa kubwa kiasi ambacho inazidi sisi wazee. Lakini ni baraka, na ni baraka kwa sababu vijana kwa kweli ndio wanaochagiza maendeleo. Mnachagiza maendeleo kwa ubunifu, nyinyi ni watafiti sana, mnatafuta elimu mpya, mnatafiti vitu vingi sana vya kuwezesha mambo yakafanikiwa. Hivyo tunawategemea sana nyinyi katika kuchagiza, kutoa ubunifu wa fursa za ajira hapo baadaye. Sasa kwa wahitimu wetu ni kujaribu kuambia kwamba isiwe kwamba mnaondoka mwaka huu basi mnaenda, pana. Nyinyi bado mna wajibu kwa taasisi tulioleana hapa pamoja. Na ombi langu moja kubwa ni kujaribu kusema hii taasisi ya maendeleo ya Tengeru kwa kweli kwa miaka michache ambayo mimi nimekaa hapa imevuka viwango vya maendeleo na sasa hivi imekuwa ni kielelezo cha maendeleo ya jamii. Sasa wahitimu wafanye nini? Wahitimu ninachowaomba ni mambo kadhaa. Kitu cha kwanza ni kujaribu mnapokwenda kujua kwamba tuna wajibu wa kuchangia kuendelea kwa taasisi ya Tengeru. Mna wajibu wa kuchangia uimarishaji wa taaluma. Mnacho wadogo zenu hapa. Lakini ili muweze kuendeleza taasisi ya Tengeru, nyinyi ndio mtakuwa vielelezo kutuambia ni kitu gani ambacho tukiboreshe kiweze kuendeleza taasisi.